Unaposikia Bongo Star Search hawaangalii tu kuimba, wanaangalia vingi. Je, una figa yako ni ya uimbaji? Kaulize wale Bongo Star Search, huwa hawachukui tu sauti, wanaangalia mpaka unavyoangalia, una mvuto kwa mwanamuziki. Mimi na sauti, hawaangalii tu sauti nzuri. Je, unafaa kuwa mwanamuziki? Wewe unaimba utafikiri unapika ugali, nani atakusikiliza? Ndio. Najua haya maneno hamyapendi. Na ndio kasoro ya Afrika. Ndio kasoro yetu sisi. Na hata tukae mahali ambapo hatuwezi kukaa, unalazimisha tukae mahali ambapo hapafai. Biblia inakataa hivyo. Biblia inagoma. Sasa makampuni makubwa ya wazungu yanatulazimisha kwamba bwana, ukitaka reception mweke mtu kama huyu. Ndio anakaa mahali binti moja hata akitabasamu anavutia. Akwambia karibu, unasikia amani. Mwingie karibu kama meza ndimu, hata afanyaje, yaani sizungumzii rangi, unaweza kuwa mweupe kama mbaya. Nazungumzia kuna mtu tu ana mvuto wake, japo ni mweusi kama mamangu, lakini ana mvuto wake. Kule wanajua hasa kwa sababu si wa Afrika, yale makampuni makubwa yanamkana na wazungu, sema utoa. Weka mtu aina hii. Maana Waafrika wanafikiri kwa mweupe ndio mzuri. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Hiyo mambo ya ukoloni tu, ujinga wa mmedanganyika huko mtaani na upumbavu. Ati mtu akiwa mweupe ndio mzuri. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Nani alikwambia? Sisemi tu sababu mimi ni Mwafrika, nakwambia ukweli. Wako Wahindi wabaya. Kuna mizungu mingine utafikiri mkutano na katuni. Wako wazungu kama katuni. Unaweza kuwa mweupe lakini mbaya, mweupe lakini mbaya. Unakutana na kijana wa Kiafrika mweusi, lakini kijana mmoja wa Kitusi, bam bam, handsome. Unakutana na binti moja mweupe lakini mbaya. Utafikia anakula pilipili. Ipo. Ipo. Tunaona aibu kusema. Wenzetu walioendelea hawana aibu kusema. Kwa mfano watu wote ambao miguu haina uvungu, jeshini wanakagua miguu. Kama huna uvungu pale, huyu mwanajeshi. Yaani mguu wako sio tu umekaa hivi. Inatakiwa hapa wewe una uvungu hapa. Mguu uliokaa hivi utakimbiaje? Umekaa tu mguu hivi kama tofauti, utakimbiaje? Hawataki jeshini. Siulize wanajeshi. Ni siku hizi tu ndio wanajeshi wanaajiri watu wafupi. Ilikuwa mwiko mfupi kama mwiko mwanajeshi. Ilikuwa mwiko. Miongoni mwa sifa kuwa mwanajeshi uwe mrefu. Sasa mfupi, jambazi refu, wewe nitakupiga, wewe utampiga nani? Toka hapa. Maana kisaikolojia mtu mrefu ana utisho wake, wewe nani? Wewe kaa chini. Ah. Wewe ukipiga ngumi yake, ngumi yako inaishia hapa. Yake inakufika huko mbali, inakufika huko, wewe toka. Yako imeishia hapa. Ndio dunia ilivyo, na ndio Biblia. Na ndio Biblia. Kaulize wale Bongo Star sasa, usinihukumu bure. Kwa mfano sema eti Miss Tanzania ndio mrembo wa mwaka. Mrembo wa nani? Sio mrembo kwa Watanzania wote, mrembo kwa wanaoshindanishwa hao, sio sisi. Huyu Miss Tanzania wa mwaka 90 mzuri kwa hao walioshindana naye huko, sio sisi wote. Sasa mabinti wengine wanasikia wanyonge, huyu ndio mrembo wa Tanzania nzima. Sio kwa mabinti wote, ni wale ambao walishindana naye ndio aliwashinda wale. Hakuwashinda sisi ambao tukuhusika. Nyinyi wengine ni warembo tu, ila pengine mngeshiriki ungekuwa ndio. Na mabinti hawa mamisi hawajuagi. Akiita hii Miss Tanzania wa mwaka 90, afikiri sasa ndio mrembo wa 90 alikuwa peke yake. Ni kwa hao ulioshindana nao. Wewe ndio kuonekana ni bora. Ndio. Wenda hao ambao hawajashindana wangekuwepo, ungekuwa ungechukua nafasi ya